Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz akiwa huko Marekani bwana, ameweza kustua mitandao ya kijamii baada ya kuposti video ambayo inaonyesha akizungumza maneno ya kuwakera upande wa pili.
Yep. Mm. Kuwakela watu ambao
Kwa kumbe naye anacheki hizi show za HARMONIZE ambavyo hazijazi eti na anazifuatilia.
of course anafuatilia yani, kwa sababu toka HARMONIZE kaenda Marekani, Diamond akiwa bado yuko Tanzania. Kwa hiyo alikuwa anaangalia atajaza. Yani unajua ni kijana wake, lakini lazima anakuwa na ufunuo, anamkubali kwanza yuko vizuri mshikaji, je, anaangalia ukubwa wake sasa umeshafikia wapi akienda Marekani, anajaza watu, anapata hao watu ni wachache.
Sawa kabisa.
Unajua kwa lazima alikuwa anafuatilia, angalie mshikaji yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kweli mwamba anajaza, sema tu ni kwamba mshikaji yeye Mondi anakuwa anaona yeye anaona kama mimi ni bora zaidi ya wenzake. Nimeweza kuletea taarifa moja hapo, wakazi ameweza kuandika ujumbe mrefu sana, analalamika hizi timu na wasanii wenyewe wahusika. Na anasema kwamba na nyinyi wasanii wakubwa mnajiona kama nyinyi ni wakubwa, msijifanye mmefika bado sana. Yaani safari ya kwenda kwenye mji wa ahadi, nchi ya ahadi hatujafika kabisa. Na kwa sababu anasema kwamba na ukijiona upo juu, jitahidi sana, maneno ameweza kunukuu maneno ya FDQ kwamba ukijiona upo juu, jitahidi sana usije ukashuka, kwa sababu pambana usibaki kule kule, kwa sababu ukija kushuka utachekwa. Umeona? Kwa hiyo na ulioko juu kule pambana, na usijione kama wewe kwa wazao wale wengine kwamba nyie mimi niko juu zaidi yenu, kwa hiyo nyie hamwezi kunifikia, si nini, muziki huko hivyo. Kwa hiyo akawa na shauri wakina Lukamba, naambia mnajikuta mnaonyesha utimu, kwa sababu kipindi Ibra amerudi Lukamba alirusha kijembe na kusema kwamba Marekani sio Bunyokwa, si ni nini, kila mtu anaweza kuishi. Unajua? Sasa wakasema kama sio poa, hao ni wasanii. Akatolea mfano kina Wizkid alikuwa na show yake, Tiwa Savage akaenda kumsupport. Alafu juzi kati akasema kwamba Burna Boy alikuwa na show, akasema kwa sababu mshikaji anaishi Marekani. Burna Boy alikuwa na show, Wizkid akatokea kwenye show yake. Akasema pia Davido ambao tunasema wana beef na Wizkid pia anaweza alitokea kwenye show, Wizkid alitokea kwenye show ya Davido. Kwa hiyo ushikaji.
Sasa Diamond yeye anasema toeni nyimbo nzuri ili mkija huku mfanye pia na nyie mjaze, mfanye vitu vya maana.
Okay. Na nyie mjaze. Sasa hapo oni hapo yaani anachokimaanisha Diamond ni kama vile wengine nyimbo zao ni kama vile hazikubaliki.
Mbaya
Kwa hiyo hata akija huko akienda kupiga show Marekani haupati watu.
watu.
Kwa hiyo sasa ndo vidongo vya hapa na pale inaweza kuwa kwa mhusika HARMONIZE ambaye yuko kule mpaka sasa anaendelea kukimbiza show yake, au ni wasanii wengine pia ambao hawana uwezo. Yeye anaona kwa sababu hapa anajiona anajiita ni mkubwa, lakini kwangu bado mdogo sana, inabidi atoe ngoma ambazo zinasikilizwa huku, zinakuwa na vibe kama lote. Lakini mimi naamini naweza kaenda msanii hata Marioo akajaza. Ndio kashangaa.
Yeah.
Yaani huwezi jua, unajua ni mzuka tu yani, afu yani mabati yani ushangaa tu maana tiketi zimeuzwa zote afu amejaza hata ile ukumbi la watu hata 1700.
Tuangalie hapo video ambayo Diamond bwana ameweza kuiposti.
Hiyo miaka 50 nimepambana kwa wapambanaji wa Tanzania pia, mkija huku mfanye mambo ya maana. Sasa toeni nyimbo mkija mjaze.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema huyu sifa jamani zinamponza, nyimbo nzuri zipo wapi? Ziko wapi alonazo yeye? Anasema nyani mkubwa wewe, mbona we mwenyewe hujajaza?
Kwamba wewe mbona hujajaza afu unaongelea kujaza kwa kujaza wenzako.
Sasa kwamba kwani imekuuma? Huyu hapa akaja akasema haijaniuma, ila hii si kauli nzuri kabisa. Ajijui anazidi kujichafulia. Afu mie sijawahi kukubali nyimbo zake. Pia sitaki mambo ya matusi hapa, kwa sababu kwamba mateso anakupata ukiwa wapi. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa bedi tena asubuhi hii. Huyu mwingine akaja akasema pole kwa maumivu makali, pambana kutafuta pesa ili kutoa chuki zisizo za msingi. Kwa sababu kwamba ndo maana nakazana na muda si kwamba ndo maana nakazana na muda si mrefu, naenda kuwapikia wazungu chakula restaurants na kusafisha vyoo vyao. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anawachana ukweli wasanii Konde Gang pamoja na Alikiba na wengine wote ambao hawapo leko lebo ya Wasafi watoe nyimbo za international. Sasa albamu mbovu kama ile ya kaka Alikiba nani ataisikiliza kama sio mwisho Kenya?
Tunadharau. Kwa hiyo inabidi ndo unakuta Mondi albamu nzima Alikiba amesikiliza. Akasema ngoja niangalie Alikiba albamu yake itakuwaje, ndo ile ile anakuja kama anasema kusema kwamba Burna Boy alivyozaliwa albamu ya Burna Boy, Twice as Tall.
Au hapa na penyewe ameshaona kwa Alikiba pia mnapo.
Ameshaona hamna kitu hapo. Yaani ameshaona, ndio maana nasema kwamba angalieni masoko ya nje. Target masoko yako yao ya nje, sio tu mnatoa mziki unaishia da mara Kenya, umeenda sana Kenya hapo Uganda unarudi nyumbani. Kwa sababu kama toa ngoma basi ambayo inasikilizwa nje kimataifa, ina vibe, unapiga ngoma.
Ndio.
Kwa hiyo Diamond ameona kapiga hizo show kadhaa, ameona vibe ilipokuwa analipokea, akaona hizi ndo hapa itakuwa nipiga kidogo kidogo. Toeni ngoma nzuri ili mkija huku na nyie mjaze kina Harmonize, kina nani, kina Harmonize nyimbo zake mbona mle mle tu kama Mondi. Kwa sababu nyimbo za Dainda nani Harmonize ni mwamba ambaye yeye anafanya kazi, yani anafanania tu na Mondi. Nyimbo kama ni mapiano atatembea na beat la mapiano, na yeye kama ni ngoma fulani hivi, yani ni mwamba fulani ambaye anabadilika kulingana na wakati pia. Labda kama ameamua kurusha kijembe kwenda kwa King Kiba, kwa
Kama Alikiba ndo abadilike. Wewe naye vipi mwanangu?
Alikiba si unajua hadi mwenyewe alisema yani kuiga zile sound kama mapiano sima nini hizo mambo yeye, ndio maana wanamsifia kina Iwai, wanasema kwamba Alikiba ndo kama ni angekuwa ni mchezaji basi hapa ni kiungo mchezeshaji. Yani ni mwamba ambaye kasimama pale pale, habadilishi muziki wetu, zinakuja raza tofauti tofauti, watu wanatembea na manyimbo ya raza za Nigeria, lakini mwamba kasimama pale pale. Wanakuja na staili hii, yeye anabaki pale pale. Yani yeye ni mwamba ambaye yuko na Bongo Flava mwanzo mwisho.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba wacha mdomo kwamba wacha mdomo akujaza hata yeye pia, kwamba acha mdomo akujaza hata yeye pia. Anasema mashabiki wote kwamba mashabiki wote wakimvilia stejini, tulikuwepo show ya kawaida sana. Ana maana gani mashabiki wote wakimvilia?
Walikuwa maana walikuwa watu wa kawaida sana wende wakimvamia labda.
Sasa kwamba na hapo mnajaza tu ka ukumbi tena kumbi zenyewe za vikoba, mshaanza kutukebei wasanii wenzenu, sio poa wazee.
Na tuchukulia poa. Ukumbi wenyewe ni mdogo sana, alafu je ungejaza maarena manini ingekuwaje?
Kwa sasa kwamba ni kweli kwamba kabisa si mnaimba alafu mkifika huko mnakuwa kama mashabiki tu yani. Umeingia sasa kwamba sijasikia Harmonize amesema kwamba sijasikia Harmonize aseme kwamba sijasikia Harmonize aseme upumbavu huu. Haya, Watanzania ndio muangalie nani msanii anahitajika kupewa uking wa Tanzania wa muziki na kupewa sapoti, lakini sio huyu Diamond Platnumz mnayesema yeye ndo anaibeba bendera ya Tanzania. Anasema huyu jamaa ni maskini alafu ni mtu wa majigambo sana, ukipata kitu kidogo tu utashangaa navyowatukana wenzake.
Kwa hapo mshakuwa kesi. Tarudi kule kwenye makesi ya BT. Anajidai huyu angechukua tuzo alikuwa anavimba sana. Hatari.
Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.